Na hata kama akijaribu kusema mimi sijaibiwa, sema hamna, tuliiba kwako, tuliiba kwako, tuliiba kwako kabisa, tuliiba kwako usiku, na maana wewe kumbuki, tuliiba kwako, sema mimi sijaibiwa, hamna, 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 tusamee, tusamee.
Eh, wanaomba msamaha.
Wanaomba msamaha.
Mm.
Unaona? Basi wakati huo unakuta yule bwana sasa anasema anavichukua vile vitu, anaulizwa, kwa hiyo nataka wafanye nini?
Mm. Okay.
Anasema madam mimi nimepata vitu vyangu, basi waache tu waende.
Mm. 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 Okay.
Kwa yule mtu anaamua kuchukua vitu vyake anawaacha. Kwa hiyo ikawa kitu ambacho kimeenea na umaarufu wa yule mzee ukaenea, Mwalimu Yusuf.
Mm. Mwalimu Yusufu. Okay.
Unaona? Na hata siku ilitokea vijana wa pale wakaiba magoli ya vyuma kwenye uwanja wa mpira.
Sawa. Mm. Mm.
Unaona? Kwenye uwanja wa mpira enzi hizo.
Eh.
Unaona? Uwanja wa mpira wa pale Bukoli.
Mm. Mm.
Walikuja pale kwa mzee, mzee akakaa nao, kakaa nao.
Mm. Mm.
Walitafuta kama siku mbili tatu hayapatikani yale magoli.
Okay.
Lakini walipokuja pale wakakaa ndani ya nusu saa tu tukasikia mwano.
Mm. Eh, eh.
Mwano, uwe, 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 wizi, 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 wizi.
Mm.
Kuja kufuatilia wameyabeba hivi. Ilikuwa ni mavyuma mazito sana. Kila mmoja kabeba la kwake begani na mwingine.
Yeah. Okay.
Unaona? Mwano, mwano, mwano.
Mm.
Kaambia tayari vitu vyenu vimerudi.
Kilichokuwa kina wale wezi waliorudisha vitu na hawa ambao wamebeba hizi vyuma kuvirudisha, kinachowafanya warudishe pale ni nini?
Ndio, ndio, ndio.
Yaani kule wanapokuwepo kule ni nini? Yani kinawafanya vile vitu vikae kama ni vigande kwenye mwili yao na viwarudishe pale nini? Yani wana picha halisi wanaokutana nayo kule ni nini?
Yes, niliwahi kumuuliza mzee wangu hilo swala, na haswa nilipomuuliza baada ya pale nyumbani.
Mm. Mm.
Unajua tulikuwa watu maarufu wa ufugaji wa bata.
Okay.
Pale nyumbani tulikuwa na bata.
Mm.
Walikuja wezi.
Okay.
Walikuja wezi wakaiba, wakachukua majogoo ya bata.
Mm. Mm.
Walipochukua majogoo wakaondoka.
Mm.
Sasa tumeamka asubuhi tukajua tu labda bata iko kwa jirani. Tukatafuta siku hiyo nzima haikupatikana.
Mm. Okay.
Siku ya pili tukatafuta haikupatikana.
Mm.
Mpaka siku ya tatu, unaona, mzee akaniambia niletee, hebu niletee vile vitu.
Mm. Mm.
Kaleta vile vitu pale mezani, kavikusanya pale, na mimi siku hiyo nikawepo pale.
Mm. Okay. Mm.
Akaniambia njoo kae hapa.
Mm.
Nikakaa pale. Akaleta pepa yake nyeupe.
Mm.
Unaona?
Mm.
Alipoleta pepa yake nyeupe akasema hivi, sasa nataka niwafundishe hawa watu.
Ndio. Mm. Okay.
Unaona? Uwafundishe, asema yeye. Nataka niwafundishe kidogo wawe na adabu.
Mm. Awafundishe adabu. Ehe.
Awafundishe kidogo adabu ili wajue kwamba dunia ikoje.
Mm. Na waache wezi.
Na waache wizi.
Mhm.
Sisi tukakaa pale, akachukua kalamu yake na ule wino akaanza kuandika.
Mm. Yeah.
Kaandika, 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 akajaza ile pepa.
Mm.
Alipomaliza akaniambia ikunje.
Okay.
Nikaikunja kwa mkunjo mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Mm.
Baadaye kakawa ka piece kama hivi.
Okay.
Kaniambia zungusha huu uzi mweusi.
Mm.
Nikazungusha pale weusi, nikamwambia ining'inize pale.
Mm.
Nikaning'iniza kwenye ule kile kikimti cha mkomamanga kile.
Okay.
Unaona? Kaambia sogeza kitezo.
Mm.
Wakati nimesogeza kidogo nikaweka ubani.
Mm.
Ikaanza ule ubani ukaanza kuruka sasa, na ile ina ubani ule moshi unatoka unaenda kwenye ile karatasi.
Eh, eh, eh.
Yeye akaanza kusoma pale.
Okay.
Soma na akasoma, amesoma, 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 amesoma.
Mm.
Kabla hajamaliza ule ukurasa mstari wa mwisho, tukasikia hodi nje.
Mm. Okay.
Hodi, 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 hodi. Inapigwa kwa nguvu.
Mm.
Hodi, hodi, hodi. Mzee akaniambia hebu kaangalia hodi nini huko.
Eh.
Natoka nje nakuta jibaba zimebeba bata, na kwambia ziko hapo, ziko kifua wazi.
Mm. Mm.
Zinapiga kelele, naomba msamaha, naomba msamaha.
Mm. Mm.
Yaani wale wawili wamepiga magoti na zile bata, alafu wawili tena wamesimama mbele nyuma yao.
Eh. Okay.
Tunaomba msamaha mzee, mzee Mwalimu Yusufu, tusamee mzee, tusamee.
Eh.
Sasa nikamwambia, mbona si hata hapa hatujaibiwa bata? Kasema hamna, tumekuja usiku saa 10, tumeiba humu mmelala. Jamani ni sisi, ni sisi.
Mm.
Mzee akatoka.
Mm.
Alipotoka kaziangalia zile bata nzio zenyewe.
Mm.
Akamwambia hebu ziachieni.
Mm.
Wakaziachia. Kwa mnasemaje? Mzee tusamee. Mzee tusamee.
Mm.
Au niwafanye sasa hivi muwe vichaa.
Okay.
Mchague moja, mwe vichaa au mfe kabisa mpotee.
Yeah.
Akasema hapana mzee, tusamee, tusamee.
Mm.
Sasa kilichokuja kusaidia wale vijana waliokuja kuiba ni watoto wa mratibu.
Yeah.
Alikuwepo mtoto wa mratibu pale ambaye ni rafiki yake na mzee. Unaona sasa?
Ah, okay. Yeah.
Sasa ndicho kilichosaidia hawa watu wakawa wamepona.
Mm. Wamepona.
Nikamuuliza baba, sasa baba, mbona tusiwaadhibu? Akasema kipigo walichokipata ukiwagusa hapa unaweza ukawaua.
Mm. Mm.
Yaani kipigo walichokipata wakisema wakusimulie hawawezi.
Ah, okay. Mm. Ah, sawa.
Umeona sasa ilivyo inavyokuwa. Kwa hiyo wanapata kipigo cha kutisha mpaka kufikia hatua hii.
Okay. Mm. Wanapigwa na majini.
Wanapigwa na yale majini.
Ah, okay.
Umeona sasa?
Mm. Mm.
Wanapigwa na yale majini kipigo. Kwa sababu mzee wakati anafanya hivyo kumbe ananuia, anaposoma hivyo ananuia, ananuia, anaandika, anaandika, anaandika.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Sasa linapokuja lile jini pale, halafu analituma.
Mm. Eh, eh.
Unaona, alituma sasa kulingana na jinsi alivyonuia.
Ah, na lenyewe lienda linafanya hivyo hivyo.
Vile vile paka unaona mtu anakuja hapo yuko hoi.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo wale vijana wakawa wamesamehewa kwa staili hiyo na vitu vikawa vimerudi.
Mm. Kwa vitabu anavyovisoma mzee pale ni vitabu vya aina gani?
Unaona sasa?
Maana umesema kuna wakati anasoma dua.
Vitabu ambavyo alivyokuwa anasoma mzee vilikuwa ni vitabu vya siri sana.
Mm.
Vilikuwa vitabu vya siri sana ambavyo alikuwa akimaliza kusoma anavitunza mwenyewe.
Mm. Mm. Okay.
Kulikuwa hamna mtu mwingine aliyekuwa anaweza kuvitunza.
Mm. Mm.
Kalikuwa ni kajitabu tu kadogo namna hii, lakini kamejaa dua mle.
Okay.
Kadogo tu namna hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa akipekua tu sehemu fulani anaanza kusoma.
Mm.
Naambia baba, hebu nielekeze na mimi. Anasema ikifikia wakati nitakuelekeza na kukupa.
Mm. Okay.
Unaona?
Eh.
Kadogo tu hivi, kitabu kadogo tu.
Eh.
Unaona?
Mm.
Ikifikia wakati nitakuelekeza na kukufundisha.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo wakati huu bado.
Mm. Mm.
Nikasema sawa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikasema sawa. Na nakumbuka tukio la mwisho alilolifanya mzee mpaka mimi mwenyewe likanitisha.
Mm. Mm.
Yule mzee sasa alikuwa na uwezo wa ajabu sana.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kuna uwezo akiingia kwenye nyumba ya mtu
Mm.
akitaka apotea anapotea mle mle.
Mule mule ndani. Okay.
Anapotea kabisa hata usimuone.
Mm.
Unaona?
Mm.
Anapotea. Kuna mwaka fulani alienda sehemu za Kongo.
Mm. Mm.
Unaona? Ameenda Kongo pale alikuwa na shughuli zake binafsi.
Okay.
Unaona? Sasa yule mzee alikuwa ni wale wazee amefuga ndevu mpaka hapa afu zikashuka hapa.
Nyingi ndefu.
Zilikuwa ni nyingi ndefu hivi.
Eh, ustazi fulani hivi.
Unaona? Alikuwa ni ustazi fulani ameshuka zile nywele.
Mm. Mm.
Unaona, na zile ndevu.
Suna kama
Kwa hiyo yani zilikuwa zinatunzwa vizuri sana.
si ndo suna waga ku.
Sasa kipindi hiki cha mwisho mwisho, wakati ndio habari za kina Osama zimepamba moto.
Mm. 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 Mm.
Zimepamba moto sana.
Okay.
Na paka ugaidi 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 ugaidi.
Okay.
Sasa akawa anatoka kule Kongo anakuja Tanzania.
Mm.
Pale mpakani Nyakaula pale.
Mm. Mm.
Kumzani pale
Mm.
kwenye kile kipimo cha magari.
Okay.
Unaona? Walikuwa wakifika pale,
Mm.
abiria mnashuka, unaona?
Okay.
Gari inapita kupimwa, halafu baadaye ikipita mbele yake ndio mnapanda, mnaendelea na safari.
Mm. Ya safari, okay.
Sasa amefika hapo anatoka safari, wakashuka.
Mm. Mm.
Wakati wanashuka anapita hivi, wale maskari wakawa kama vile wamemshakia vitu fulani.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Wakajua hawa ndio labda ndio wenyewe chembe chembe za ugaidi hao.
Kwa muonekano wake.
Kwa muonekano wake alivyokuwa.
Okay.
Maana alikuwa anashona vibaragashia fulani. Yeye mwenyewe alikuwa ni mtaalamu sana wa kushona vibaragashia.
Mm.
Kila design, kila rangi.
Mm. Okay.
Sasa alikuwa ameshona kitu fulani alikuwa anakipenda sana.
Mm.
Na zile ndevu zimeshuka jinsi alivyozitunza.
Yeah.
Wale maskari wakamwambia, we mzee, hebu simama kwanza hapo na begi lako.
Mm.
Mzee akasimama.
Okay.
Akasema, unatokea wapi? Akamwambia natokea Kongo huko.
Mm. Mm.
Kongo eh. Una biashara gani? Akasema, nilikuwa kwenye shughuli zangu tu.
Okay.
Akasema, kuna nini huko kwenye begi?
Mhm.
Kaambia, humu kuna nguo na vitambulisho vyangu.
Mm. Okay.
Akasema, hebu njoo kwanza.
Okay.
Yule mzee akasogea pale.
Mm.
Akasema, hebu fungua begi. Kafungua begi, wakapekua, akapekua, pekua.
Mm.
Akatoa na vitambulisho jinsi vilivyo vyote.
Okay. Mm.
Lakini bado hawakuamini.
Akasema ndio hili hili begi. Akasema ndio hili. Hamna begi kwenye gari? Akasema hapana, ni hili hili.
Okay. Okay.
Akasema hapana, hebu kuta umekaa kwanza huko.
Mm.
Akamwambia mimi nina safari,
Mm.
muda wangu ni mdogo, mtanilipia nauli ya kufika nyumbani na hili gari linaondoka.
Na hili gari linaondoka. Yeah.
Akasema mzee, unabishana sisi?
Mm.
Akasema hai. Yule mzee hakuwa na mengi.
Mm. Mhm.
Begi wameliweka pale mezani, wakamchukua wakaenda kumtunza pale kwenye selo kidogo, wakamweka humo.
Mm. Okay. Mm.
Wakati ile gari zinapita ule mlolongo wa kupimwa, lengo lao wamalize kupima alafu waje sasa wamchukue maelezo kiundani.
Mm. Yeah, okay.
Unaona?
Yeah.
Sasa wamekaa humo, gari wameweza kupima lile gari lake ambayo ni basi, kwamba limeweza kupima linaenda, limeanza kupakia.
Mm. Mm. Okay.
Limeanza kupakia wale abiria walikuwa naye humo.
Yeah.
Wao bado wamemweka yule ndani.
Okay.
Wamebaki watu watano kwamba ile gari iende.
Mm. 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 Mm.
Wao wako nje pale.
Mm.
Kumbuka mle ndani wamemweka ndani, alafu kuna kufuli, nje yake kuna mtu pale askari, halafu bado kuna mlango tena na wao wako nje.
Okay. Okay.
Unaona?
Mm.
Wamebaki watano pale. Walishangaa wanamuona pale nje, anawaambia jamani, tutaonana, mimi gari nawahi, maana usafiri huu na muda wangu huu nitachelewa. Tutaonana jamani, mimi nawahi gari.
Na walikuwa wamemfungia pale.
Na begi lake.
Eh.
Kuangalia hivi kuna kufuli. Wanamuuliza, wewe vipi hapo? Huyo mtu yumo? Hayumo.
Eh.
Kufuli lipo.
Eh.
Ametokaje huyo mtu?
Mm.
Yaani wao wanaendelea kujiuliza kwamba amepitaje hapa.
Okay.
Yeye anawaaga, jamani tutaonana, mimi nawahi, muda unaniacha.
Mm.
Anapanda na gari, anaondoka. Kwa hiyo askari wakabaki hivyo hivyo tu, amesema, huyu mtu ana namna gani?
Ni wa aina ipi?
Ni aina ipi? Kwa hiyo alikuwa na vitu kama hivyo.
Mm.
Alikuwa na vitu kama hivyo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mzee wangu akiwa kwenye process ya kwanza kunifundisha mambo mengi, ilifikia kipindi sasa
Mm. Mm.
akawa aliugua ghafla.
Okay.
Na kuugua ghafla sio kwamba aliugua ghafla sana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yaani alianza tu kusikia kifua.
Okay.
Kifua kinamuuma, akatoka pale akaja Geita kupimwa.
Mm.
Kupimwa akaambiwa hakuna tatizo.
Okay.
Unaona? Hakuna tatizo linalotokea lolote lile.
Okay.
Wakampa tu dawa za amoxicillin kwa ajili ya kutuliza kifua.
Mm. Mm. Mm.
Akarudi mpaka nani pale Bukoli.
Mm.
Amekaa. Mimi wakati huo niko sehemu moja panaitwa kijiji jirani Nyakagwe.
Okay.
No, nilikuwa nauza duka la dawa.
Okay.
Unaona? Baadaye nikajisikia kwenda nyumbani, nikaenda pale nikamkuta mzee yupo, akaniambia nimepewa dawa, nimeenda Geita, lakini sasa naona maumivu yangu sijui ni nini.
Mm. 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 Mhm.
Hakuna, hawajaona tatizo lolote lile.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi nikasema basi mimi ngoja kusalimia narudi.
Okay.
Nikarudi kweli. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Mm.
kumbe ugonjwa umerudi kwa kasi sana na ukambana sana.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Ukambana sana.
Okay.
Siku ya tatu usiku, kabla ya kufikia ile siku ya tatu, kumbe maumivu makali sana yalifika sana.
Mm. Uh-huh. Mm.
Unaona?
Mm.
Na kwa maelezo jinsi ilivyokuwa, alikuwepo baba mkubwa ambaye ni kaka yake.
Yeah. Okay.
Unaona?
Mm.
Mama akamwambia, baba akamwambia mama, hebu naomba umfuate kaka aje.
Okay.
Usiku ule ulikuwa usiku kama wa manane hivi.
Mm. Mm.
Akamwambia mwambie aje.
Okay.
Kweli akaja. Alipokuja pale akamweleza kwamba kaka, mimi naumwa sana na sijui maumivu haya yakoje.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Na ujisikia maumivu sana makali.
Okay.
Kama basi kesho asubuhi tutakupeleka hospitali.
Mhm.
Ikiwezekana twende kwenye check up kubwa kabisa hata Bugando.
Eh, eh. Mhm.
Unaona?
Mm.
Kasema basi kesho tutaona kesho.
Eh. Mhm.
Unaona?
Mm.
Ikawa imepita hiyo siku. Ilipoamka sasa asubuhi, wanafanya process ya kwamba wampeleke hospitali.
Yeah. Yeah.
Akatoka pale nyumbani akaja mjini, akaongea na ndugu pale, akatoka masjidi akamaliza.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni muda wa mchana ile.
Okay.
Naona akamaliza kusali, akakaa kule mpaka jioni.
Mm.
Naona?
Mm.
Na ibada ya jioni akasali pale akamaliza. Usiku wakaagana na alikuwepo mdogo wake, naona, na kaka yule, wakaagana kwamba mimi kesho sasa mfanye utaratibu mnipeleke hospitali.
Mm. Okay.
Akasema sawa.
Mm.
Imefika usiku saa 8, ile ile saa 8 usiku, maumivu yakaja kwa kasi.
Mm. Okay.
Akamwambia mfuate tena kaka.
Mm.
Kaka yake akaja ile usiku akamwambia, kaka, mambo ni magumu, hali yangu sio nzuri.
Mm.
Sio nzuri yeye. Akamwambia nimenyee nanasi.
Mm.
Akamnyanyea nanasi, akatakata vipande, akamwambia kaka tule.
Okay.
Akaanza kula usiku wa saa 8, sasa inaenda muda kwenye saa 9 hapo, wanakula huku wanaongea, unaona?
Mm. Okay. Mm. Mm.
Alipomaliza ile ikafika muda wa saa 10 hivi.
Mm. Mm.
Kaambia kaka, wewe nenda kalale.
Yeah.
Masuala ya kunipeleka hospitali mtayaona kesho.
Okay. Mm.
Kwa sababu panapambazuka, nenda kapumzike.
Ndio. Mm.
Wakaachana na kaka yake hivyo, akabaki mama na yeye.
Okay. Mm.
Sasa imefika saa 11
Mm.
akaanza kumwambia.
Okay.
Akamwambia hivi, mwambie Hasani
Mm.
akae vizuri na wadogo zake.
Baba anamwambia mama.
Anamwambia mama, mwambie Hasani akae vizuri na wadogo zake.
Okay. Mm.
Halafu naona amewahi vizuri sana, kawahi sana vizuri mazishi.
Mm.
Mama kusikia mazishi akamwambia, baba Hasani umekuwaje?
Yeah. Mhm.
Akasema amewahi sana vizuri, mwambie akae vizuri na wadogo zake, zile hazina zote utampatia.
Mm.
Kawahi vizuri, anakuja, kawahi sana.
Mm.
Kwa hiyo mshirikishe haya ninayokuambia,
Okay.
na vile vitabu vya umo mkabidhi, atajua yeye jinsi ya kufanya.
Mm. Okay.
Unaona, maelekezo yote alikuwa ameshaandika yule mzee, kwamba yote maelekezo ya vitabu, maelekezo ya nini, vyote vilikuwa pale ameshaorodhesha, akaweka hapo.
Mm. Okay. Mhm.
Sasa mama anamuuliza, hivi umekuwaje? Wewe umesema asubuhi tunaenda hospitali.
Ehe.
Akamwambia ndio.
Eh, eh.
Ndio tunaenda asubuhi hospitali.
Sasa kwa nini unaongea maneno hayo?
Lakini naomba ushikie haya maneno haya uyaweke kichwani.
Ehe. Okay, okay.
Atakapokuja Hasani mueleze haya maneno.
Mm. Okay.
Naona tena yuko spidi sana anakuja.
Mm.
Sasa na mimi siku hiyo nimepanga kwamba niamke mapema asubuhi niende nikamsalimie mzee ili niwahi asubuhi kwenye kazi, kwenye biashara.
Mm. Mm. Urudi kazini. Okay.
Ehe.
Okay.
Unaona?
Mm.
Na kweli saa 11 niliamka.
Mm.
Na baskeli.
Mm.
Yaani kama dakika 10 amemaliza kuambiwa hayo maneno.
Mm.
Hasani huyu hapa anakuja.
Mm.
Hebu nitandikie shuka nilale.
Okay.
Mzee akamtandikia vizuri, akalala pale kwenye kitanda, akamfunika na shuka.
Mm.
Anamwambia Hasani huyu hapa anakuja, akalala na kulala.
Okay.
Yaani anamalizia kusema hivyo kulala.
Mm.
Mimi nakata kona ya kwenye geti nyumbani, naingia.
Mm. Okay.
Mama anatoka nje, tunakutana naye pale mlangoni.
Mm.
Namuuliza vipi hali ya baba?
Mm.
Namuona tu mama machozi yanatoka.
Okay.
Kuingia ndani, yani ndio amekata roho.
Okay. Kwa alichokisema ndicho kilichotimia.
Ndicho kilichotimia.
Hasani anawahi.
Mazishi.
Okay.
Tena huyu hapo anakuja.
Mhm.
Anamaliza hivyo anakata roho. Yaani nilimkuta bado ndio kufunua hivi kwenda pale, yani ndio sasa ule unaishilizia ule.
Mm. Okay.
Namuita baba baba. Kimya.
Okay.
Ndio ikawa kwa heri. Kwa hiyo mzee nikawa nimemzika namna hiyo.
Okay. Mzee lakini kama aligundua anakufa, nini kilimfanya agundue anakufa?
Yes. Unajua hivi vitu kama hujajua siri yake kindani, huwa kuna maagano fulani ambayo yanakuwa yamewekwa.
Mm, mm, mm. Okay. Mm, mm.
Unaona?
Mm.
Yanakuwa yamewekwa. Ni sawasawa na wazee wa zamani.
Mhm.
Kwa mfano babu yangu nilikuwa nakwambia, naye alifikia hatua siku zake zikafika akafariki.
Mm. Mm. Okay.
Lakini tulikaa muda mrefu sana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Amefariki lakini bado anaongea yule mzee wangu.
Sijakuelewa.
Ehe. Yaani huku kote kulikuwa kumesha kufa, lakini kichwa kilikuwa kinaongea na mdomo.
Okay. Huku kufa kwa maana hakufanyi kazi?
Hakufanyi kazi kabisa.
Mhm.
Hata kula kaacha kabisa.
Kwa muda gani?
Ilikuwa kwa wakati huo ilikuwa imefikia wiki hizi 2.
2.
Yuko ndani, unaenda kumsalimia ni mzima, anaongea haswa, lakini ukienda kuangalia huko hakuna kitu.
Mwili wiki 2 mtu aliyekufa unaharibika.
Unaharibika kabisa. Sasa ikatokea kipindi wakasema hapana, haya ni maagano waliokuwa wamekula mazito.
Mm. Okay. Okay.
Na dawa ya maagano haya, dawa yake ni moja.
Maana ilifika kipindi wakamtoa kwenye ile nyumba wakampeleka kwenye nyumba ya nyasi.
Okay.
Unaona?
Mm.
Mwanaye mkubwa ndio akatoa amri akasema hapana, sasa mwacheni afe.
Okay. Mm.
Ikabidi ufanye utaratibu yachomolewe manyasi kule juu.
Mm.
Jua la katikati lilipokuja kumulika jua la katikati kwenye ile tundu ile, ilipompata yeye akawa amekata na roho.
Mm. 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 Hiyo naisikia sana kwamba mtu wa namna hiyo huwa lazima apate jua. Mtu mwenye maagano ya hivyo, mwili umeoza sijui, lakini anaongea huku kwenye kichwa huku kwamba anatakiwa apate mwanga wa jua.
Yes.
Ni kwa nini mwanga wa jua ndo akate pale?
Unajua mambo ya kimungu ni ya Mungu.
Okay.
Inapofikia hatua kwenye wakati wa kimungu huwa vinajitenga.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Unajua jua kama jua, nahisi japo sielewi sana kiundani, lakini ndivyo imekuwa ikitokea.
Mm. Mm. Mm.
Hata bibi yangu naye ilitokea hivyo.
Hivyo hivyo pia.
Hivyo hivyo ilitokea sehemu za ndani ndani kule vijijini, alifia huko.
Okay. Mm.
Ilibidi na wao wachomoe nyasi, jua lilipofika lilipompata akawa amefariki.
Mm. Okay.
Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba lile jua huwa linaenda kuyeyusha yale maagano yote, linakatakata mawasiliano.
Okay.
Unaona?
Mm.
Linakata mawasiliano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka mtu anafikia sasa anaamua kufariki, anakufa.
Okay. Sawa.
Unaona?
Sasa mzee hapa, kwa ufahamu wako sasa hivi ukiwa pasta, wakati anaaga pale, Hasani huyu amewahi mazishi, huyu mtu amejiona anakwenda kufa. Kwa uelewa wako huyu alienda wapi? Kwa maana ya unajua ni ngumu sana mtu kujijua mimi nakufa. Umeelewa? Ukijua unakufa maana yake wewe kama umeingia nayo maagano unajua kuna sehemu unaenda wewe.
Sawa sawa.
Hiyo imekaaje hiyo?
Kwa jinsi ilivyokuwa na kwa mujibu wa imani ya Kiislamu na mfumo aliyokuwa nao mzee, unaona bado alikuwa ni mtu ambaye ni wa dini, unaona, anaswali, unaona.
Mm. Okay. Mm. Kwa maana anaswali. Okay. Mm.
Kwa hiyo huwezi kujaji moja kwa moja kwamba ameenda wapi, isipokuwa tu tulikuwa tunaamini kwamba bila shaka Mwenyezi Mungu amempokea, yuko pamoja na yeye.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amempokea, Subhana wa Ta'ala kampokea, unaona.
Sawa. Mm.
Lakini sasa kilichokuja kutuchanganya kingine katika hali ya mwili, alipofariki baba zangu wadogo walikuwepo pale na wajomba, unaona, wakaniambia ni suna kwa mtoto wa kwanza mkubwa wa kiume kuosha mwili wa mzazi wake, unaona, ni suna.
Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo ilibidi nishughulike mimi mwenyewe kuosha, nikiwa na wazee pale wamenisimamia, nikaweza kuosha, jinsi ya kufunga sanda, kafunga sanda pale, yani nikawa kama vile ni swawabu, yani tuseme kwa sababu tunaweza kusema kwamba ni kama tuseme ni kama neema kwamba umepata neema ya kumzika mzazi wako, unaona, ya kumzika.
Mm. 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 Fulani. Okay, okay. Mm.
Kwa hiyo na mimi nikapata thawabu hiyo, unaona.
Okay.
Lakini wakati tumemaliza kumfunga sanda yule mzee, unaona kilichotokea.
Mm. Okay. Okay.
Tumemaliza kumfunga sanda yule mzee, tunasubiria baada ile ya adhuhuri, unaona, kwamba tufanye ibada, tumalize tuje tufanye ibada ya mazishi tukamzike, unaona.
Mm. Okay. Mm. Mhm. Mm. Okay. Mm.
Wakati tumetoka msikitini tunarudi, tutoe lile tutoe ule mwili na ile jeneza, tuje pale mbele nani nje tufanye ibada ya mazishi.
Mm. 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 Mm.
Tunarudi ndani hivi, tulikuta sanda yote imenea damu, imelowana damu, unaona.
Imelowana damu. Okay. Mm.
Tukashindwa kuelewa ni nini kimetokea.
Mm. Mhm.
Unaona, alikuwepo baba mdogo anaitwa Azizi, unaona, na wengine.
Okay. Mm.
Ikabidi sasa wachane ile sanda.
Mm.
Walipochana ile sanda, yani kukatia kifuani hapa pote, kichwa chote kimejaa damu. Wakachana ile sanda.
Mm.
Walipochana sanda kuta damu, ikawa haina maana tena ya na hii sanda ya chini ibaki, ikabidi waitoe yote ile sanda.
Mm. Mm.
Walipoitoa ile sanda akabaki hivyo, ikabidi kumgeuza, unaona, kumgeuza kifudifudi.
Okay. Mhm. Mm.
Alipomgeuza kifudifudi hizi, Ikabidi tukinge chini beseni, damu ikaanza kufumuka kutoka puani, inafumuka chini, inamwagika, inamwagika nyingi.
Mm. Mm. Nyingi. Okay.
Mtu amekufa hapo, inamwagika, ikamwagika, imwagika.
Okay.
Baadaye ikakata ile damu.
Okay.
Kwa hiyo tukaosha tena upya, tukasafisha, tukazika sanda nyingine, tukamaliza, ndio tukaswalia, tukapeleka malaloni.
Mm. Mm. Mm.
Na malaloni wenyewe nikaenda nikapokea mimi mwenyewe, nikamaliza mle, tukaweka mazingira.
Mm. Mm.
Basi ndio nikawa nimemzika mzazi wangu hivyo.
Okay.
Unaona, kwa system hiyo.
Mm.
Kwa hiyo mpaka leo sijawahi kupata jibu kwamba je, hii damu ilikuwa ni ya nini?
Maana mtu akifariki damu inakuwa inaganda tuseme.
Inakata, inaganda, tuseme inaganda.
Mm. Mm.
Lakini yeye amefariki muda, baadaye damu ikatoka.
Okay.
Unaona, ikatoka.
Mm.
No. Kwa hiyo ndio ikawa imeishia hapo, nikawa nimemzika. Kwa hiyo nikabaki mimi kama mimi jinsi ilivyokuwa.
Sawa. Sawa. Na kwenye urithi wa mzee pale aliacha vitabu, aliacha nini, na kuna vitu aliandika pale, maelekezo fulani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Vilienda wapi hivyo vitu?
Hivyo vitabu vilikuwepo nyumbani.
Okay.
Vilikuwepo nyumbani, unaona. Na alipofariki mzee, sasa mpalanganaji wa maisha nikabaki ni mimi.
Mm. Mm. Okay.
Kumbuka pale nyumbani nimezaliwa peke yangu. Mimi ndio kaka, mimi ndio dada, sina mtu mwingine.
Okay. Mm. Okay.
Unaona, nimezaliwa peke yangu.
Mhm.
Kwa hiyo ikalazimu tena nianze kupalangana kwa ajili ya kulisha familia.
Familia, okay.
Ehe, nikawa naenda huku na huku kwa ajili ya familia.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo vitu vyote vikawepo pale pale.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Nilichokuwa mimi ninajitahidi basi ni kuviangalia, je, vipo?
Mm. Okay.
Nikipata muda wa kukaa nije nianze kuvipitia.
Mm. Okay.
Nianze kuvipitia jinsi maelezo yalivyokuwa.
Mm.
Kwa hiyo vilikuwepo.
Mm.
Natumaini mpaka sasa viko kwa mama.
Okay.
Vipo pale mpaka sasa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hakuna kilichotoka pale.
Mm. Na ukuwahi kusoma labda pale mzee aliandika nini na nini na nini kwenye maelezo pale?
Sema sikupata muda wa kutosha, lakini nilikuwa nafunua tu napitia maelezo yote alikuwa ameagiza, milolongo yote.
Mm. Mm.
Unaona, ili uvipate vitu lazima uanze kuvifuatilia.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa nikawa nasema hivi, kumbe ndio iko hivi, nitavifuatilia naiweka.
Mm. Okay. Okay.
Unaona, nikipata muda naiweka.
Mm.
Pata muda naweka.
Mm.
Sasa imeenda hivyo, maisha ndio yakawa hivyo.
Mm. Okay.
Palangana palangana huku na huku.
Eh.
Pita huku na huku na huku.
Tafuta maisha.
Pita huku na huku kila kona.
Okay.
Unaona?
Mm.
Paka nikaenda kupata duara moja, vimewekwa vitu hapo vya kutisha.
Mm.
Tukajitoa watu kama 20 kuchimba duara.
Duara, okay.
Ile duara tunafukuzia vitu vimewekwa pale. Unaona? Kulikuwa kuna duara fulani, sio duara ila tu kulikuwa kuna maficho yamefichwa.
Mm.
Ndio tukaenda kubahatisha kupata ficho hilo. Unaona?
Kumefichwa nini?
Kumefichwa, kulikuwa kuna almasi, kuna dhahabu. Kipindi haya manani ya rupia, kuna hela fulani zinaitwa rupia ya Wajerumani.
Za Wajerumani. Okay. Mali za Wajerumani.
Unaona, ehe, ficho la Wajerumani. Unaona, tukajitoa mhanga kwamba sasa tufukue tuzifukuzie, kwa sababu sasa maisha yamekuwa ni magumu.
Mm. Magumu.
Tukaanza kweli kuchimba chimba na wewe, tulikuwa watu kama 20, mwisho wa siku tukabaki kama 6.
Mm. Mhm.
Tumebaki 6 na kweli tumechimba, tukapiga kona, tukazama, tukapiga kona, tukazama chini.
Mm. Mhm.
Yaani ukianza kwenda huko ni mbali.
Mm. Okay.
Yaani wenzio wakisema kwamba sasa tumeivisha, yaani ujue ndio wanatenga fugo huku.
Okay. Chakula.
Wanatenga fugo kwenye moto sasa. Alafu ndio wanakuambia tumeivisha. Maana muda wa kutoka kule kuja kufika huku utakuta wameshaivisha, wamekusubiri.
Ah, okay, sawa.
Kwa sababu shimo lilikuwa ni refu sana.
Unachukua muda.
Unachukua muda kutoka kule mpaka juu.
Okay.
Unaona? Imefika kipindi kweli kule ndani tulikofika tukakutana na bonge ya ukuta, silidi ya simenti imewekwa kule.
Mm. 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 Okay. Mhm.
Unapiga hivi, piga moko hivi, inadunda ndi ndi ndi.
Mm.
Tukasema tumepata. Nani wa kupasua pale?
Okay.
Hakuna.
Mhm.
Kumbuka ile kazi ilikuwa inaendeshwa chini ya uongozi wa kiganga.
Mm. Ah, mlianzaje kwanza?
Unaona?
Na mko mlianza na uganga.
Hivi hivi tu huwezi. Tulianza na uganga kwanza.
Mganga ulianza kufanyika vipi?
Tulienda kwa mganga akatupa ramani nzuri kwamba pigeni huku, pitieni huku, wameweka sehemu fulani.
Okay. Mm. Mhm. Okay.
Ndio tulipoenda kuanza kuchimba.
Okay.
Na kila hatua tuliyokuwa tukienda yule mganga tulikuwa naye.
Okay.
Tumefika kule chini tukaambiwa atakuja nyoka.
Okay.
Yule nyoka ndio mlinzi wa hapo.